Aya ya 7, aya iliyozungumzia ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ilmu yake imekizunguka ama imeenea katika viumbe wote na kuwajua namna kile wanachokifanya na kujua kile ambacho bado hawajakifanya na kujua Mwenyezi Mungu kile ambacho wewe utakifanya hata kabla hujakifikiria kukifanya. Kwa jana tulizungumzia ilmu ya Mwenyezi Mungu ama upana wa ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 7 akatukumbusha kwamba Muislamu au mwanadamu katika kila anachokizungumza akiwa peke yake, basi Mungu yeye yupo anamsikia anachokiwaza na kile anachoteta na mwenziwe kwa siri. Allah akasema yeye kama ni wawili hao, yeye atakuwa watatu, kama watakuwa hawa wanaozungumza ni watatu, yeye atakuwa ni wanne, na kama kutakuwa nyinyi ni watano katika hayo mazungumzo yenu, basi yeye Mwenyezi Mungu atakuwa ni wa sita. Tena akatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala idadi hiyo iwe chini ya hapo katika hao wanaozungumza au izidi zaidi ya hao waliokuwepo, kwa namna idadi watakaokuwepo wanaozungumza mambo yao kwa siri, hata wakiwa 100, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa yeye ni wa 101 hapo, maana elimu yake inafanya kazi hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya ikawa pia mwisho ikamalizia na ilmu. Allah akasema inna Allaha bikulli shay'in alim, kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kukijua kila kiumbe, anakijua Mwenyezi Mungu. Huo ndio uwezo wa Allah na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaileta aya nyingine ambayo hii al-Imamu al-Qurtubi, aya ambayo ni ya 8, anazungumzia sababu nuzuli yake kwamba nazalat fil yahudi wal munafikina. Aya hii iliteremshwa kwa sababu kwa ajili ya wanafiki na Wayahudi ambao kanu walikuwa yatanajauna fima bainahum, walikuwa hao wanafiki Waislamu, wanafiki Waislamu wakikaa pamoja na Mayahudi wakiwa wanazungumza baina yao kuwateta au kuwasengenya waumini. Wayandhuruna lilmu'minina, na kisha wanawatazama wale waumini wakati wanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kupata ilmu, wanawatazama waumini, wayataghamazuna biayunihim, kisha wanakonyezana wale wanafiki na Wayahudi kwa macho yao, yani ishara ya kuwasengenya waumini wanaotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lile jambo tokea ilikuwa la siri mpaka waumini ikawa wanahisi kwamba wakipita eneo walilokaa wanafiki wao wanaona wanasengenywa na baadhi ya maneno wanayasikia. Kwa hiyo fashakau dhalika ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, wakalishtakia hilo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba sisi tukipita pale wale wenzetu ambao ni Waislamu wanafiki wako na Mayahudi wanatusema kwa sauti na wanatukonyeza, yani kwa kutusengenya, hatukipendi kile kitendo wanachotufanyia wale wenzetu. Fanahahum anin najwa, Mtume sallallahu alayhi wasallama akenda akawakataza wale wanafiki kwamba nyinyi msifanye hivyo, ni makosa, mnapata madhambi. Lakini Imamu al-Qurtubi rahimahullah anasema falam yantahu, hawakukomeka.
Yani hawakuacha tabia yao ile, wakaendelea nayo kuwasengenya waumini. Ndipo ikateremshwa aya hii. Allah anasema alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma yauduna lima nuhu anhu wayatanajawna bilithmi waludwani wa ma'siyati rasul wa idha ja'uka hayyawka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqulu hasbuhum jahannamun yaslawnaha fabi'sal masir. Kwa baada ya kukatazwa na Mtume hawakukoma wale wanafiki na Mayahudi, wakaendelea wanawakirihi na kuwakebehi Waislamu walioingia kwenye Uislamu wanaomfuata Mtume, wamekatazwa wasisengenye, ikawa wanasengenya. Kwa Allah anasema alam tara, hii litaajubi au litaajibi min halihim, ni ule mshangao na kustaajabu hali ya wale watu. Nyinyi mwakatazwa na Mtume msifanye hivyo, alafu mwafanya. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo Allah anasema alam tara ila alladhina, je, hauwaoni wewe wale ambao nuhu anin najwa, waliokatazwa wasisengenye wasitete, thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha wakarejea kuyafanya yale waliokatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sawa. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, je, waoni wale ambao ama hujui kwa wale ambao waliokuwa wamekatazwa anin najwa, kusengenya kwa siri na kuwasengenya waumini. Aliyewakataza nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Imamu Al-Qurtubi. Thumma yauduna limanuhu anhu, kisha wakarejea tena kusema kwa siri na kuwasengenya waumini katika yale ambayo walioshakatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Wayatanajauna bilithmi waludwan, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, na hao Mayahudi maneno yao yale wanaoyasema kwa siri, wamekaa faragha na Mayahudi, si maneno ya kheri, bali Mungu anasema wayatanajauna bilithmi, na wao tokea nyuma huko wanayazungumza mazungumzo yao ambayo ni ya madhambi, ya kuwapatisha madhambi, waludwani, na pia ni mazungumzo ambayo ya kujenga uadui baina yao na waumini, wa maasiyati rasuli, na pia na kumuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si Mtume aliwakataza, lakini hawakukoma. Kwa hiyo wameasi ile Mtume akataza, alafu nyinyi mwafanya sawa. Kwa thumma yauduna limanuhu anhu, kisha wakarejea tena kuzungumza kwa siri na kuwasengenya Waislamu baada ya kuwa wamekatazwa kufanya vile. Wayatanajauna bilithmi waludwani, na Mwenyezi Mungu anasema na wanasema baina yao hayo mazungumzo ya siri, bilithmi, katika yale mambo ambayo ni ya kuwapatisha madhambi, waludwani, na vile vile kufanya uadui. Sisi tumeelewana namna katika yale wanaoyasema, wa maasiyati rasul, na pia wanafanya hayo kwa kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, eh? Wa maasiyati rasuli, na hali kufanya hivyo ni kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadha ta'nu, Al-Imam Ali Sabuni anasema, na katika maneno haya aliyoyasema Mungu ni kwamba Mungu amezungumzia kama vile kutiwa dosari Ala almunafikina, kwa wanafiki, idh kanu tunajihim fi dhalika, pale walipokuwa wakisema kwa siri na Mayahudi dhidi ya Waislamu wenzao. Na hili sasa hivi lipo, utakuta Waislamu hawapendani tofauti wanapokuwa wanakutana na wasiokuwa Waislamu. Takiwi Muislamu takiwa mpendane. Ukimwona mwenzio kakosea, mkabili, mweleze, sio tena ukawa msengenya. Kitendo hicho tumekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Wa idha jauka, na wanapokuhudhuria hao wa Mayahudi kwako wewe Mtume na wanafiki. Wa idha jauka ay wa idha hadaru indaka, na wanapohudhuria kwako wewe Mtume hao wanafiki na Mayahudi, hayyauka, wanakuamkia wewe, bima, kwa maamkizi ambayo lam yuhayyika bihi Allah, Mwenyezi Mungu wala hajakuamrisha wewe uyatumie maamkizi hayo. Sawa. Wa idha jauka, na wanapohudhuria kwako wewe Mtume hao wanafiki na ndugu zao Mayahudi waliopatana wenyewe, hayyauka, wanakuamkia wewe, bima, kwa maamkizi ambayo lam yuhayyika bihi Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuruhusu wewe wala kukuamrisha kuyatumia maamkizi hayo. Walikuwa ni maamkizi gani? Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, wa hiya qawluhum, na hayo maamkizi ambayo Mungu anamwambia Mtume wanakuamkia kwa maamkizi ambayo wala hukuamrishwa wewe Mtume kuyatumia hayo maamkizi kwa mujibu wa kisheria. Ni maamkizi gani? Ilikuwa wakija kwa Mtume wanasema assalamu alaikum, yani ni neno limefanana lenye linaleta utata. Mtu akikushtukizia kwa ghafla akakwambia assalamu alaikum, utajua akakwambia salamu. Sijui tumeelewana? Ndio ilivyo. Sasa ilikuwa Mtume, wale Mayahudi wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, walikuwa wanamwambia assalamu alaikum, bimaana almautu alaikum, mauti yawe juu yako, ndio maana yake. Yani wanamwapiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum. Sasa Mtume alipokuwa wakija wale wakitoa yale maamkizi assalamu alaikum, Mtume anawaambia wa alaikum. Sasa Mama Aisha kile kitendo kawa kiamsumbua nafsini mwake. Siku moja Mama Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, alivyokuja Myahudi akatamka lile neno assalamu alaik, Mtume alivyomrudishia wa alaika, Aisha akamuuliza Mtume, ama samaita ma qalu ya Rasulullah, lakini umemsikia, umesikiliza vizuri kwa hayo walioyasema hawa watu, hayo maamkizi waliokuamkia umeyasikiza vizuri Mtume? Faqala laha, Mtume akamjibu Mama Aisha radhiallahu anha kwamba mahla ya Aisha, hebu tuliza presha yako Mama Aisha. Maana anamwambia hebu poa kwanza, tuliza boli kwanza. Naye Mtume akamuuliza Mama Aisha, inna Allaha yakrahu alfuhsha, hakika Mtume Mwenyezi Mungu achukia mambo machafu. Sasa Mtume alivyoambiwa na Aisha, je, ya Rasulullah, umemsikia au umewasikia hawa walipokuambia? Mtume akamwambia Aisha, mahla ya Aisha, ama samiti ma qultu lahum, na je, umenisikia na mimi kile nilichowajibu? Sijui tumeelewana. Inni qultu lahum, Mtume amwambia Aisha, mimi nimewaambia hivi, wa alaikum, mauti yawe juu yenu nyinyi. Kwa hiyo Mtume akamwambia fayastajibu Allahu li fihim, Mungu atanijibu mimi kuwaangamiza hao wenyewe wafi haraka, wala yastajibu lahum fiya, Lakini Mungu hatawajibu maapizo yao kwangu mimi. Sijui tumeelewana eh? Kwa mama Aisha alipaniki kidogo kuona mtume mbona ajibu huyu ajua, lakini anachoambiwa. Sasa mama Aisha alipokuja na ile pressure ile, mtume akamwambia mahala ya Aisha, hebu tuulizana mama Aisha. Akamuuliza Aisha mtume, je, na mimi umenisikia nilichowajibu nilichokisema kwao? Akamwambia mimi nimeambia wa alaikum. Kwa hivyo mtume akamwambia Aisha, atakayenijibu mimi ni Mungu, ndo atanijibu mimi, sio wao. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa idha jauka, hao wa Mayahudi hao wanapohudhuria kwako wewe na wanafiki, hayauka, wanakuamkia wewe Mtume, sawa, bima lam yuhayyika bihi Llahu, kwa maamkizi ambayo sio aliyokuamrisha Mungu uyatumie, wala Mwenyezi Mungu hajakuruhusu uyatumie hayo maamkizi, ila wao wakija na kuamkia. Kwa hiyo Mtume ile siri akaivubua kwa Mwenyezi Mungu, ile siri akaifichua kwa Mtume kwa namna kile wanachokisema wale, lakini wenyewe hawajui kwamba Mtume ashawaelewa nini wanakikusudia. Wayakuluna, sasa si unaona hapa, kisha wale Mayahudi na wanafiki wanasema hivi fi anfusihim, ndani ya nafsi zao, laula yuadhibuna Allahu bima naqul, haya mbona Mungu hatuadhibu kwa yale tunayosema, kama huyu ni mtume wa Mungu kweli. Tumwambia mauti juu yako na mwenyewe aingia kichwa kichwa, atuambia wa alaikum. Kumbe na wao hawajui kwamba mtume kashaelewa wanachokikusudia, na yeye anawarudishia kuwaapiza. Sasa wao wanahisi mtume hajui. Kwa hiyo Mungu anasema kisha hao Wayahudi na wanafiki, wayakuluna fi anfusihim, wanasema ndani ya nafsi zao, yani wanajisemesha wenyewe nda kimya kimya, yani laula yuadhibuna Allahu bima naqulu, haya mbona Mungu hatuwaadhibu sisi kwa yale tunaoyasema, kama yeye ni mtume wa Mungu. Hakuna kitu pale, waondoka zao wenyewe. Sijui tumeelewana? Sasa Mungu amwambia mtume hasbuhum jahannam, hao bwana tosha yao itakayowatosha wao ni moto wa Mungu wa Jahannam. Hasbuhum jahannamu, kwamba hao kitakachowatosheleza wao ni moto wa Jahannam. Usisumbuke bure. Yaslaunaha, tena Mungu anamwambia mtume, na watauingia huo moto wa Jahannam kwa hiyo tabia yao wanayoifanya. Fabisal masirun, na ni marejeo mabaya yaliyoje hayo kwa watu hao. Sijui tumeelewana? Fabisal masir, na ni marejeo mabaya mno hayo kwa hao watu wa Mayahudi na wanafiki wanaokueleza na kukuamkia kwa maamkizi hayo na kuasi amri yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Kwa hayo ni maamkizi walikuwa wakiyatumia wakati wa uhai wa Mtume, kwa kama wao wanahisi wanamwapiza Mtume na wanahisi Mtume hajui, kumbe Mtume ashajua, ashaambiwa na Mungu wanachokifanya. Sawa. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi amesema, kanu yaquluna, hao Mayahudi na wanafiki walikuwa wakisema, lau kana Muhammadan nabiyan, lau kana Muhammadun nabiyan, lau ingelikuwa huyu Muhammad ni mtume kweli huyu, lama amhalana Allahu bisabbihi, basi Mungu asingetuchelewesha kwa kumtusi mtume. Twamtukana mtume alafu Mungu hatuadhibu. Ingelikuwa mtume wa Mungu huyu Muhammad wa kweli, Mungu asingetuchelewesha sisi, lazima angetupatiliza na adhabu. Bisabbihi, kwa kule kumtukana kwake huyu mtume. Fa kaifa man sabba nabiyya, akasi wal istikhfafu bihi, na wala Mwenyezi Mungu asingelifanya ile jambo kuwa ni jepesi mno kwake. Wajahalu anna albari Taala halimun, na wakawa wajinga kweli kweli, wajahilu, na wakawa ni wajinga hawa watu kwamba kutokufahamu kwamba anna albari, kwamba Mwenyezi Mungu mlezi aliyetukuka, halimun, ni mwenye ilmu kubwa sana, ni mjuzi wa mambo yaliyofichikana, ni mpole Mwenyezi Mungu vile vile, la yuajilu luquba, huwa Mwenyezi Mungu haharakishi adhabu, ndio kawaida ya Mungu. Kwa hiyo wajahilu hawa wana Mayahudi na wanafiki wakaingia ujingani. Ujinga wao ni upi? Kutokujua kwamba anna albari taala, kwamba huyu Mwenyezi Mungu aliyetukuka mlezi, halimu, ni mpole, la yuajilu luquba, si mwenye kuharakishia watu adhabu. Liman sabbahu, kwa yule aliyemtukana mtume. Sawa, liman sabbahu, kwa yule aliyemtukana Mungu. Si kuna watu waliomtukana Mungu au hawapo waliomtukana Mungu? Lakini Mungu aliwaadhibu? Hajawaadhibu. Fa kaifa man sabba nabiyahu, itakuwaje kwa wale waliomtukana mtume wake? Si ndio aula zaidi? Ikiwa Mungu mwenyewe walimtukana Mungu hakuwaadhibu, itakuwa kumtukana mtume? Mungu alimtukana vipi? Wewe kumwambia Mungu ana mtoto sikumtusi huko, mwana wa Mungu. Mungu tokea lini akazaa? Walishamfananisha Mungu ana mke, ni matusi makubwa, si ndio Waislamu? Lakini Mungu hakukasirika wala hakuwaadhibu. Fa kaifa man sabba nabiyahu, sasa vipi atamwadhibu kwa haraka anayemtukana mtume wake? Huo ndio Mwenyezi Mungu, huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Waqad thabata fi sahihi, na imethibiti katika sahihi Muslim ya Bukhari kwamba mtume amesema la ahadun asbara ala al-adha min Allah, hakuna kiumbe chochote, hakuna yoyote yule ambaye ana uvumilivu mkubwa wa kustahimilia maudhi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema hakuna yoyote ambaye anavumilia sana maudhi na matusi kama nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Yad'una lahu sahiba, hawa watu hawa wanadai kwamba Mungu ana mke, walwaladi, na mtoto. Sasa wewe huoni kwamba ni matusi maudhi makubwa ambayo anafanywa mtume? Lakini na wewe kuna baadhi ya maeneo ukifanywa jambo hukubali, lakini Mungu ni mvumilivu sana. Wewe huoni kwamba Firauni alidai uungu, alimtukana Mungu, lakini wakati anamtuma Musa na Ibrahim na Harun aliwaambiaje? Idhhaba ila Firauna, nendeni kwa Firauni, kwani yeye Firauni ameputuka mipaka, na mkifika waqula lahu qawlan layyina, msimwambie maneno ya laini. Tazama Mungu huyo, mtu kadai uungu, tena amesema kwamba mimi ndio Mungu mkubwa, ameua watu, kwa anaua wanaume anawaacha wanawake. Lakini pamoja na hayo amtuma Musa na Haruna waende kule kwa Firauna, lakini anawaambia nendeni kwa Firauna, lakini mkifika semeni maneno ya upole ya laini, msio watu wa kusema nguvu. Sasa hebu fikiria, Mungu watu kadai uungu, lakini pia awaambia mitume wake mkifika semeni naye kwa maneno ya laini. Mwenyezi Mungu ana subira kubwa sana. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wao kwa haya wanaoyafanya kwa Mtume walioyafanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda kumwapiza kifo, wanamwambia assalamu alaika, mauti yawe juu yako.
Na maudhi mengi walioyafanya kwa mtume na kumuasi mtume, lakini Mungu hakuadhibu. Lakini wao wanastaajabu, huyu sio mtume wa Mungu. Angekuwa mtume wa Mungu kweli huyu, basi Mungu asingetuachilia sisi tukamchezea namna hii. Mtume wake achezewe, alafu Mungu amekaa kimya. Huyu sio mtume wa Mungu. Lakini amesahau kwamba sifa ya Mungu ni mpole, huwa anapeleka mambo kwa kuangalia namna gani mwenye nifanye. Sawa. Naam. Kisha Allah anaendelea kusema, ya ayyuhalladhina amanu. Unaona sasa hapa kazungumzia tabia ya wanafiki na Mayahudi, kusengenya, kukaa wakawaudhi Waislamu na kadhalika na nini. Sasa anawageukia Mwenyezi Mungu waumini kuwatahadharisha na kuwataka wasiwe na tabia ya wale watu. Akasema Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, idha tanajaitum, pale mnapokuwa nyinyi mnazungumza baina yenu mambo ya siri kwa siri, fala tatanajau bil ithmi wal udwani, basi msizungumze katika hayo mazungumzo yenu ya siri kwa mambo yaliyokuwa ni ya madhambi na kufanya uadui. Sijui tumeelewana eh? Zungumzeni kwa siri, Mungu anawaambia, lakini hiyo siri mtakayoizungumza isiwe ni siri ya kufanya inapelekea kufanya madhambi, mamsengenya mtu labda kwa ubaya au mapanga kufanya uadui kwa mtu mwingine. Wakatazwa waumini, na ndio mimi na wewe hivi sasa tuliokuwa tumefunga kwa kukubali ile sifa ya waumini kuipokea Ramadhani. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, idha tanajaitum, pale nyinyi mnapokuwa mnazungumza kwa siri, nyinyi waumini mnapokuwa mmekaa sehemu, mmekaa kijiweni, mnaongea siri zenu, fala tatanajau bil ithmi, basi msije mkazungumza kwa mambo ambayo yatapelekea kupata madhambi, wal udwani, na pia msije mkazungumza mambo ikawa mnapanga kufanya uadui. Sawa. Wa maasiyati rasuli, na pia ikawa mazungumza hiyo siri yenu kwa kumuasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sifikie pia kumuasi Mtume. Lakini Mtume Mungu akawaambia waumini, watanajau bilbirri wattaqwa, lakini mkiongea hiyo siri yenu, basi ongeeni hiyo siri kwa mambo mazuri, mambo mema na mambo ya uchamungu. Sawa, tanajau bilbirri wattaqwa, ila nyinyi waumini mkikaa mkiongea siri zenu, basi ongeeni hizo siri iwe ni katika kufanya mema, wattaqwa, na mambo ya uchamungu tu basi. Sisi tumeelewana? Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye ilaihi tuhsharun, mjue kwamba kwake yeye Mwenyezi Mungu mtakusanywa nyinyi, mtafufuliwa na kukusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wattaqullaha, basi muogopeni nyinyi Mwenyezi Mungu, biimtithalikum awamirihi, sawa eh? Kwa kufuata kwenu maamrisho yake, wajtinabikum nawahihi, na kujiepusha nyinyi na makatazo yake. Ongeeni hivyo, mcheni Mwenyezi Mungu. Ilaihi tuhsharuna, Mwenyezi Mungu ambaye kwake yeye nyinyi waumini mtakusanywa moja kwa mujibu wa matendo yake aliyoyatenda. Kwa hivyo Waislamu tuhakikishe kwamba kila tunachokifanya basi iwe ni jambo la kheri, si la jambo la shari la kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu Mungu anawaambia, kwani huku kusema kwa siri huku kunatokana na nani? Asema innama najwa, hakika siku zote hii mtu kukaa anaongea ongea siri, yani faragha mina shaitani.
Ni kutokana na vitendo vya sheitani. Sisi tumeelewana? Innama najwa, haikuwa huku kusema watu kwa siri, huku kuongea watu siri kwa kufanya madhambi na kufanya uadui, isipokuwa mina shaitani, kunatokana na tabia na mwenendo wa shaitani, ndiye anayeshawishi kufanya hivyo. Sisi tumeelewana? Liyahzuna alladhina amanu, na sheitani afanya hivyo kuwaingizia watu tabia hii ya kusengenya sengenya hii, ili apate kuwahuzunisha wale ambao walioamini, wajisikie vibaya. Ah, bwana amesengenya bwana, maana hiyo ndivyo ilivyo. Ukishasikia bwana leo fulani bwana amesema hivi, wajisikia vibaya, sasa fulani pia mimi anasema ananifanya hivi. Huzuni kubwa ile inayotokea. Na ndio maana Mtume anasema idha kuntum thalatha fala yatanaja ithnani, mkiwa watu watatu mmekaa sehemu moja, isitokee sasa watatu kuna wawili ikawa wakaa kwa siri, wamekenda pembeni, wanaongea siri yao, duna al-akhari, pasipo na kumshirikisha mwenzao. Mtume anasema min ajla dhalika yuhsinu, kwa sababu kwa kufanya kitendo hicho cha kukaa siri ya watu wanaongea siri na mlikuwa watatu, alafu mkamwacha mwenzenu mkenda mkakaa muongea faragha, kitendo hicho kinamhuzunisha yule mwenzenu. Kwani wale wana siri gani? Toka muda huo tumekaa wote masaa matatu manne. Sasa alafu tena bwana, hebu njoo bwana, kuna jambo, mwenda kaa pembeni. Jambo gani hilo mimi silotakiwa kusikia? Lazima yule atahisi bila ya shaka ule kule kuna kule, mimi nina jambo nafanyiwa, natetwa mimi, nasengenywa mimi, kuna muhuzunisha. Sisi tumeelewana? Kwa hivyo lazima Waislamu tuzisikilize vizuri hizi aya na kisha kuzifanyia kazi. Hamkatazwi kusema maneno ya siri, mkikaa muongea siri, lakini ile iwe siri ya kheri. Sisi tumeelewana? Iwe ni ya nini? Ya kheri, kuamrishana mema, kukatazana maovu, sawa, hakuna tatizo. Pengine mmekaa watatu au mmekaa akaja mwenzenu watatu, lakini wewe unahisi bwana ni tabia mbaya, lakini tabia mbaya ile hutaki Ijumaa isikie. Bwana samani shekhe, na jambo kidogo, lakini usiwe na wasiwasi, jambo la kheri tu. Unamtoa wasiwasi ule mwenzenu, bwana, kuna tabia sio nzuri waifanya wewe bwana, mimi sikutaka kusema yule akasikie pale. Ah, mbona wewe uenda kuharibu mtoto wa fulani, mbona wafanya tabia mbaya, wafanya hivi, sio vizuri bwana, wewe mtu kijana wa Kiislamu una murua wako. Sababu amemtenganisha na yule ili yule asijue tabia mbaya huyu, kwa hiyo yeye huyu amkanya mwenziwe na ile tabia, hapo hakuna tatizo. Lakini kama mnapanga mipango ya ujambazi ili yule asisikie, yule bwana mkidomodomo yule bwana, bwana tumeitana huku tuambiane, waongea madhambi. Sisi tumeelewana? Yale madhambi kwa sababu mapanga dili lenu, lile dili mwenzenu asisikie, la kwenda kufanya utapeli, sijui kufanya nini, sasa mbalaa ile. Na mengi yanasuka katika hivyo. Sawa. Kwa hiyo Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, idha tanajaitum, pale nyinyi mtakapokuwa mna mazungumzo yenu ya siri maongea, basi fala tatanajau bil ithmi, basi msiongee siri, mazungumzo ya siri yenu hayo kwa kutenda madhambi au kwa kufanya mambo yatakayowapatisha madhambi, wal udwani, wala msiye mnaongea siri hiyo kwa kufanya uadui, wa maasiyati rasuli, na ikapelekea kumuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siri yenu hiyo mnayoizungumza. Watanajau bilbirri, bali ongeeni mambo ya wema yaliyokuwa ya kheri, yani watahadathu bima fihi khairun wa taa, wa ihsanun, bali ongeeni katika yale mazungumzo ambayo ndani yake mna mambo ya kheri, kuna kumtii Mwenyezi Mungu na kufanya wema. Tumeelewana? Kwa hiyo Mungu kule aliwakataza Mayahudi na wanafiki wasisengenye, lakini hakuishia kwa wale wasiokuwa Waislamu tu, bali akaja kwa waumini pia akawakataza tabia hiyo. Manake isije akaona muumini labda wamekatazwa wale, sisi kwetu ruhusa na wao kuwasengenya. Maana Muislamu usije ukakaa ikawa msengenya asiyekuwa Muislamu ukaona upati dhambi, wapata dhambi. Sawa, wapata nini? Dhambi. Kama wamsengenya katika ashkhasi yake, uhalisia wake yeye kama yeye, lakini kama utamzungumzia katika masala ya dini, hapo kusikumsengenya. Sawa. Wattaqullaha alladhi ilayhi tusharuna, na endeleeni ninyi waumini kumcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu ambaye kwake yeye nyinyi mtakusanywa ili mlipwe kile mlichokifanya katika amali zenu. Sawa. Innama najwa, hakika si vingine huko kukaa nyinyi mkasema siri na kusengenya baina yenu dhidi ya watu wengine, minashaitani, kwamba kitendo hicho kutokana na matendo na mapambo ya sheitani anawapambia nyinyi. Manake utakuta mwingine bwana kusengenya ajisikia raha kweli kweli, anakapambiwa na sheitani. Kutenda, yani kukaa siri unamsema mwenzako, mapambo ya sheitani. Si tumeelewana? Liyahzuna alladhina amanu, na sheitani anawapambia hilo jambo la kukaa mkasema kwa siri kuwafanyia watu ubaya, ili apate kuwahuzunisha wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mungu anasema walaisa bidharrihim shay'an illa biidhnillah, hakukuwa huko kusengenya kwao kwa siri, kukaa pembeni wakawateta waumini ama wakawasengenya Waislamu wakapanga mipango yao ya kuwadhuru Waislamu. Mungu anasema walaisa bidharrihim shay'an, na haikuwa huko kukaa kwa siri na kusema siri kuwateta waumini kutawadhuru wao waumini kwa chochote kile, illa biidhnillah, ila akitaka Mwenyezi Mungu. Wewe usije ukakaa ukapanga mipango mwenyewe, unajikaa unatengeneza mambo, unapanga mipango ya kumfanyia mtu ubaya, lakini kama Mungu hajataka utakuta mtu yuko pale pale. Na pia utafikia mahali utasema ule mchawi yule, maanake ushashindwa ile fitina zako, sasa wamsingizie ule mchawi yule. Sisi tumeelewana? Maanake ndio watu wanapokimbilia baada ya hapo. Sawa? Kwa Mungu anasema hata kama watafanya hivyo, wanafanya mipango ili sheitani awahuzunishe waliomwamini, Allah anasema walaisa bidharrihim shay'an illa biidhnillah, haikuwa huko kunong'ona kwao kwa siri kwa kufanya madhambi au kutaka kufanya uadui dhidi ya Waislamu, bidharrihim shay'an, kutawadhuru Waislamu chochote, illa biidhnillah, isipokuwa akitaka Mungu mwenyewe. Wewe ukiona umemfanyia mtu ubaya amedhurika, usijisifu, Mungu ametaka. Sisi tumeelewana? Kama umekaa kumfanyia mwenzio matendo mabaya, umletee tabu na shida na dhiki hapa duniani, ahangaike, usijione kwamba labda ni uhodari wako. Ni Mungu ametaka akufanikishia wewe ili uendelee kufanya ubaya wako. Sawa, lakini siku na siku akishakutia mikononi ndo utajua kwamba yale uliyofanya yalikuwa sio mazuri. Wa ala Allahi, twaambiwa sisi waumini sasa, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake, falyatawakkalil mu'minuna, waumini ndio wamtegemee Mwenyezi.
Wategemee basi waumini kwa Mwenyezi Mungu. Hata ukimwona mtu bwana, ukiambia bwana yule jamaa adui yako kweli kweli, wewe tegemea kwa Mungu tu, wala usipate shida, usijisikie vibaya. Ndio hivyo ya. Mungu anasema wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake, falyatawakkalil mu'minun, na waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu, wategemee Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu peke yake waumini. Lakini waumini hatutaki. Kila jambo lazima ufanye na fix ndani yake. Hatuna kumtegemea Mungu kama anavyomtegemea ndege. Mtume anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau nyinyi waumini, nyinyi Waislamu mwamtegemea Mungu nyinyi kama vile inavyotakiwa kumtegemea kweli, la razaqakumullahu kama yarzuqu at-tayra, basi Mwenyezi Mungu angekupeni riziki nyinyi waumini kama anavyompa riziki ndege. Ndege anasema kwa nini? Asema Mtume tahabu khimasa, ndege aondoka asubuhi kwenye kiota chake, tumbo tupu, halina chochote, na huko anakokwenda kuchukua hata shilingi 200 huko, ameruka tu yeye. Ah bana, tegemea kwa Mungu. Kwamba Mtume asema huyu ndege ana nini mpaka Mtume akamtaja, asema tahabu khimasa, ndege aamka asubuhi aondoka kwenye kijumba chake akiwa ana njaa, tumbo tupu, lakini baada ya muda wataruhu bitwana, arudi akiwa ameshiba ndege na ana akiba awaletea watoto wake. Sisi tumeelewana waumini? Lakini mwamtegemea Mungu. Manake ndege aondoka bwana, hana kapu ameshika mkononi, wala hajachukua sijui mfuko, hana chochote, maskini Mungu yeye ameruka tu, basi huko anakokwenda ndo anatawakali kwa Mungu. Kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba tuambiwa kumbe ndege amtegemea Mungu, akitoka anamwambia Mungu, Mungu wewe, mimi ndo natoka hivi bwana, wewe ndo utakayenipa riziki. Ndo maana yake. Lakini wewe utakao ukitoka utoke kiaina aina yako. Sisi tumeelewana? Ukaanza kumsemesha mtu uongo, bwana mimi leo sijakula. Tena mwingine ana njaa, baada ya kumwambia mtu mimi nina njaa bwana, mimi nauguliwa kwelikweli, yani mama yangu mzazi mgonjwa kwelikweli, kumbe mama ni mzima, asema uongo. Wewe hukutoka alipotaka Mtume. Mtume anasema atakayetoka nyumbani kwake akasema haya maneno, bismillah amantu billahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah, alafu ukasema bismillah ukatoka. Mtume anasema huyo mtu akisema haya maneno, kwanza Mungu atamtosheleza na shari kila huko anakokwenda isimfike, na Mwenyezi Mungu atamkidhia haja zake. Hao unadanganya nini wewe tena? Mama yako mgonjwa, kumbe si mgonjwa, una njaa. Ukipewa wala umtumia mama yako pia humtumia hata shilingi 200 kwenye Tigo Pesa, wala wewe na wewe ndio uliyemtumia kwenye huo uongo. Haifai, bora usimtumie ukamlisha haramu. Hatumtegemei Mungu. Na Mungu pia huwa akasirika sisi tusipomuomba, kama ule msemaji aliyesema warabbu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bani adama hina yusalu yaghdhab, kwamba Mungu huwa akasirika sisi tukiacha kumuomba. Hilo ni dhahiri kabisa. Maanake onyesha kiburi, wewe una shida halafu humuombi Mungu wewe, basi Mungu akasirika. Wa bani adama hina yusalu yaghdhab, lakini mwanadamu ukiomba sana akasirika, na majina atakupa. Akikuona mzee mizinga huyo anakuja tayari kashakasirika, toke anakupa mpaka mwisho akubwagiza majina mwenyewe huna habari. Skadi unaambiwa skadi inakuja hiyo, manake skadi si bomu, maana kwamba ndio unaenda kumpiga bomu pale. Mwanadamu huyo.
Lakini Mungu huwa ukiacha kumwomba akasirika. Mwanadamu ukimwomba akasirika, tena atakugeuza na majina mengi. Kwa hiyo tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kwa sababu mengi yanatufika, hatuko sawasawa katika kumtegemea Mwenyezi Mungu, hatuko sawasawa. Na sifa ya kumtegemea Mungu ni sifa ya muumini. Kwani wale waumini waliokuwa katika zama za Mtume walipotishwa wakaambia, mnapigana vita nyinyi yani hao maadui zenu bwana, hivyo walivyojidhatiti, msiende. Mungu aliwasifu bwana, wao wanawatisha waumini. Kumbe kile kuwatisha ndio kumewazidishia wale kuimani na kumtegemea Mungu. Sisi tumeelewana? Ikiwa ukitishwa ndio unarudi nyuma, unaona sana haiwezekani. Kwa hiyo tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni aya tulizomaliza hizo, nazo zinazungumzia sifa mbaya za watu kukaa wakasema maneno yao ya siri wakateta, lakini kwa siri hiyo ni kwa ajili ya kufanya madhambi na kumwasi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuliona kule namna walivyokatazwa wale wanafiki sifa ile, lakini Mungu hakuashiria pale, bali alikuja pia akawakataza sifa hiyo wasiye nayo waumini wa Kiislamu ya kukaa faragha wakasema siri, ila kama watakaa kwa faragha yao ya siri, basi iwe ni kuzungumzia mambo ya kheri na mambo ya uchamungu. Tumeelewana Waislamu? Nadhani kwa leo tushirizie hapa. Aya zinazofuata zinazungumzia jambo jingine. Kama tulivyosema, safari hii tutakwenda kidogo kidogo, ili tukiimaliza sura hii kabla tujaingia nyingine, iwe umeelewa sura inasema nini. Kwa hiyo leo tushirizie hapa, insha Allah Mwenyezi Mungu akituwafikisha tutaendelea na aya yetu ya 11 na kuendelea huko. Naam, kuna swali lolote la kuulizwa? Naam, mzee wangu.
Sheikh, nataka urudie ile maneno ya kusema wakati kutoka nyumbani, kutoka nyumbani.
Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah. Kisha sema maneno haya, tawakkal. Na kuna dua nyingine pia inaongezeka katika hili, unamwambia Mungu, Allahumma inni a'udhu bika an adhilla au udhalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Ushasoma hii dua, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, tawakkaltu ala Allahi, nimeshamtegemea Mwenyezi Mungu huko nendako mimi, la haula wala quwwata illa billah, kwamba hakuna hila yoyote ya kujiletea manufaa wala madhara ila kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Alafu unatoka, lakini hapo ukitaka kutoka unasema hivi, Allahumma inni a'udhu bika, e Mola wangu mimi ninajilinda kwako, an adhilla, kupotea, au udhalla, au kupotezwa, au azilla, au kuteleza, au uzalla, au kutelezeshwa, au adhlama au udhlama, au najilinda kwako nisidhulumu au kudhulumiwa, au ajhala, au nisiwe mjinga huko ninapokwenda, au yujhala alayya, au nikafanywa mjinga. Maneno matamu na mazuri na magumu. Wangapi wanadhulumia bwana, twende bwana, twende kule bwana, wavutwa vutwa tu mwenyewe bwana, kule mjiko kule, kumbe mtu kuna watu wanakusubiri huko nyuma ya ukuta huko. Sasa ukishasoma bismillah hii yenyewe peke yake, bismillah tawakkaltu, bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, Hii peke yake ukishasema imekutosheleza, lakini ukiiongezea hii Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udhalla, ee Mungu najilinda kwako mimi nisipotee wala nisipotezwe. Unaweza kumuona kijana bwana kwa mzee na nini wapi, ashakujua ni huko, akwambia nenda huku, akupeleka kwa wahuni huko, sisi tumeelewana, akupoteza maana yake. Au azilla, pia nakuomba unilinde mimi nisiteleze, au uzalla alayya, au kutelezeshwa. Pengine mwenyewe hujapanga kumwasi Mungu, akatokea mtu akakufanyia hilo jambo ukaingia kichwa kichwa. Au adhlima, pia nakuomba Mungu mimi huko ninakokwenda huko nisidhulumu, au udhlama alayya, au nisidhulumiwe. Au ajhala, pia nakuomba Mungu huko ninakokwenda nisiwe mjinga, sawa. Au yujhala alayya, au nisije nikafanywa mjinga. Kwa hiyo ni dua pia inayo kutoka. Kwa hiyo msitumie hizi dua Waislamu wakati wa kutoka. Kuna matapeli wengi bwana. Unaweza ukaletewa simu bwana, mmoja simu mwenyewe. Mwaka mmoja kule Maka walikuja mahujaji wetu wa Tanzania. Afu pale kwenye ile mahujaji alikuwepo Mzaramu mtani wangu. Yule mzee katoka bwana, akaenda mara ameingia na kamera yake. Mza mzee, kamera umepata wapi? Nimeiuza hapo bwana, yani bei poa tu. Kuna wazee wenzie anamwambia bei poa, hiyo kamera ameuza bei gani? Amezununua riali 10, riali 10 eh. Mimi nikakaa kimya tu. Basi alipiga picha mbili tu ile kamera ile. Pa pa, baada ya hapo kila akipiga haona kitu. Namwambia vipi, anasikia mbona kamera yenyewe haifanyi? Wazee wenzao namwambia wewe ushaliwa wewe. Wewe kamera ya riali 10 ya nini hiyo? Naambia ndo nikamwambia mzee wangu, naambia bila shaka mtani wewe umetoka kwa dua wewe, umetoka hivi hivi tu. Nadhani ile dua uliyotufundisha kwenye semina ningesoma nisingedhulumiwa. Ndio umetoka tu. Sasa umetoka watu wamekwenda kukushughulikia. Naambia wewe unadhani hapa Maka watu wote wazuri? Amemkuta Mbangali mmoja, Wabangali sio Muhindi, kuna Wabangali wanaokiona kama Muhindi wale. Wale kazi yao ni hiyo tu. Msimu wa hija wao ndo wanakuja na vitu vyao hivyo. Sasa wewe wa kamera unainunua leo unapiga picha mbili tu alafu haifanyi tena kazi. Kwa hiyo ukisoma hii dua itakusaidia unapokwenda. Sawa? Ukasema bismillah tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah. Mtume anasema atakayesoma hii dua wakati anatoka nyumbani kwake, basi ameshatoshelezeshwa na kila jambo, na huko anakokwenda jambo lake atalipata. Alafu Mtume akasema, na kama mtu ataendelea kusema haya ni bora zaidi, ukamwambia Mungu, Allahumma inni a'udhu bika, e Mola wangu ninajilinda kwako, an adhilla, nisipotee, au udhalla, au kupotezwa, au azilla, pia ninakuomba unilinde nisije nikateleza huko ninakokwenda. Sio kuteleza ukaanguka chini, kuna kuteleza kimaneno, kuna kuteleza kufanya jambo baya, sisi tumeelewana. Kwa unamwambia Mungu ninajilinda kwako an azilla, nisiteleze huko ninakokwenda, au uzalla, au nisije nikatelezeshwa. Yaani mtu akakuingilia kati akakushawishi mpaka ukateleza ukafanya mabaya. Au adhlima, pia ninajilinda Mungu huko ninakokwenda nisidhulumu, au udhlama alayya, au kudhulumiwa. Alafu mwisho Mtume akasema, au useme au yujhala au ajhala, pia ninakuomba nisije kuwa mjinga huko ninakokwenda, au yujhala alayya, au sije nikafanywa mjinga. Ni dua muhimu sana za kutokea nyumbani, lakini sisi twatoka kama vile mfano wa panya, yaani katoka huko kafurumsha huko, basi kaingia kwenye tundu pale, twende tu, hapo unafika huko mambo yamekuwa magumu. Kwa hivyo tutumie hizi dua. Wanafunzi wale mkienda shule msome hizi dua hizi kwenye mitihani, kabla dua kama hii. Mungu nijalie bwana nisiteleze huko unapokwenda au kutelezeshwa. Maana mwalimu akaleta maswali huko umesoma, lakini wafaa kuja maswali magumu kweli kweli, lakini ushatoka na dua yako bwana. Watoka kwenye chumba cha mtihani pale, hata wenzako wanakushangaa, bwana kashamaliza, kumbe Mungu amekuongoza katika hilo. Kwa hiyo tujitahidi Uislamu inshallah, Mbele. Naam, ndio mkono mguu wa kulia, sisi tumeelewana eh? Na ukirudi nyumbani kwako pia. Alafu Uislamu umeweka vitu vingi. Uislamu hata chooni pia kuna nidhamu ya kuingia chooni, sisi tumeelewana. Hukuacha Uislamu. Ukienda sokoni pia kuna dua yake ya kuingia sokoni. Sasa wewe sokoni unaingia tu hivi hivi, ndio utapewa mihogo ya uchungu, utapewa sijui samaki washaoza. Wewe umekwenda tu hivi bwana, sasa kuna dua zake. Sijui tumeelewana. Sijui tumeelewana eh? Kuna dua zake kule chooni na sokoni kuna dua zake. Sasa wewe unakwenda sokoni hivi hivi tu ndio utakwenda kuuziwa magimbi haya hivi, unauziwa miogo ya hivi, uchungu. Sisi kule Tanga tunaita gago. Gago, unajua gago? Kwa kuna mwogo uchungu kila huo kichwa kikuuma, unaweza kukaa chini. Na wale wakulima wakipanda miogo ule unakuwa ndio kama vile ukuta ule kwa nguruwe. Nguruwe akishapiga ule tu mzizi mmoja tu harudi tena, enda zake. Sikwambie mwanadamu vile itakuwaje. Ndio uzoee ule mwogo kule sokoni, kwa sababu umekwenda kwenda na dua sokoni. Umeingia sokoni tu bwana, vipi hapa, bei gani hiyo? Hicho hicho mwenzako atanunua 200, yote unakuuziwa 1000. Bei gani? Nimenunua 1000. Mbona 200 tu hii bwana? Mimi nimeuziwa 1000 kwa sababu umekwenda kwenda na dua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tujalie tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo letu tunaloliendea, tutafanikiwa. Inakuwaje ndege atoka ndege bwana kashia, ana njaa arudi ameshiba. Wewe unatoka hapa bwana, una nguvu zako, umepiga suruali yako nzuri, afu unarudi mambo magumu. Kwa nini? Kwa hiyo tumwombeni Mwenyezi Mungu jalie tuwe na hii atawakkul, kutegemea Mungu ili yatuepuke mengi na tuyapate mengi katika mambo yetu. Naam, kuna swali lingine? Nadhani maswali hakuna eh? Inshallah tutaendelea kesho na aya yetu ya 12 katika sura hii taratibu taratibu, inshallah ili kiingie kile tunachokikusudia. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil